Wanasema hivi
Hizi andiko umetoa ni aya ni mzuri, zitakukaanga wewe mwenyewe kwa mafuta yako wewe mwenyewe na kukaanga nazo sasa.
na kila umma katika nyinyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake, na kama Mwenyezi Mungu angelitakia angekufanyeni kundi moja la kufuata sheria moja, lakini maliza, lakini
Eh, eh, aha, eh. Msomee kabisa. Huwa nadhani Qur'ani ni storybook. Haya, endelea.
anataka kukujaribieni kwa hayo aliyokupeni, basi shindaneni kuyafikiria mambo ya heri.
Eh. Aha.
Nyinyi nyote marudio yenu ni kwa Mwenyezi Mungu.
Yosefu mpaka wapi?
Nimemuomba Mike na anaendelea kusoma.
Haya, umetoa 5:47.
Kulingana na aya yako, kulingana aya ya kwanza ulitoa, uliniambia Musa alikuwa nani?
Tuifanyie operation sasa pole pole. Eh.
Nuhu alikuwa dini gani?
No, kulingana na ile aya nimetoa, Muhammad anaambiwa afuate sheria ya dini ile ile aliosiwa nani?
Afuate sheria ya dini ile ile aliyouziwa nani?
Eh. Dini gani hiyo anaambiwa usie?
Sasa sheria ya dini ile ile aliyohusiwa Nuhu.
Eh, ngoja. Eh. Ehe.
Kwa hivyo sheria ya Nuhu ndio sheria ya nani?
Ya Nabii Muhammad.
Ya Nabii Muhammad.
Eh.
Hii aya inasema hivi, sababu haufahamu Qur'ani, inasema hivi:
Ehe. Eh. Eh, ndio utanifahamu, utanifahamisha.
katika ninyi binadamu tumewajalia sheria yake na njia yake.
Eh. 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 Eh.
Yaani anasema, na kama Mwenyezi Mungu angelitaka angelikufanyeni kundi moja la kufuata sheria moja, lakini anataka kujaribuni nyinyi.
Mm. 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 Eh.
Kulingana na aya hii, kila umma ina nini?
Eh. Eh.
Ina nini?
Ulikuwa na sheria yake.
Ina sheria yake. Na kulingana na ile aya ya kwanza, Nuhu na Muhammad wana nini?
Mhm. Eh. Mm. Eh.
Sheria ile ile. Na hii sheria ni tofauti tofauti.
Mm.
Umeelewa?
Hiyo aya umeelewa kidogo.
Aya amepeana
Hebu kidogo. Hebu subiria kidogo. Hiyo aya unaelewa kidogo. Unaielewa?
ya kwanza, Allah amewajalia kila watu kufuata sheria ngapi? Moja. Kulingana na hii aya,
Kidogo tu. Yusufu, kidogo ni kama umechanganyikiwa kidogo.
Qur'ani ndio imechanganyikiwa, imechanganyikiwa.
Hebu kidogo, kwa sababu wewe ndio umechanganyikiwa, kwa sababu wewe ulipotoa ile aya ulitoa kwa kusudio gani?
Qur'ani ndio imechanganyikiwa. Wewe ulitoa aya kwamba Muhammad anafuata sheria ya nani?
Mm.
Ya Nuhu.
Sasa kidogo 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 kidogo, wewe ndio umechanganyikiwa.
Aya hii inasema kila umma ina sheria yake. Kwa hivyo Nuhu ana sheria yake, Muhammad ana sheria yake. Na Qur'an inasema wana sheria moja. Qur'an imechanganyikiwa.
Mpe maiki huyo, mpe maiki huyo, hebu mpe maiki msomaji huyo.
Rudia aya yako, alafu tuje kwa hii.
Anakuja kupoteza wakati hapa, huyu anakuja kupoteza wakati, achanganishe watu, watu wasielewe. Tayari aya niliyotoa nimemuuliza Nuhu alikuwa dini gani, kwa sababu Muhammad anaambiwa afuate sheria ya Nuhu, hajakuja kufarikiana na Nuhu. Nikamuuliza sheria ya dini ile ile, hiyo dini moja hiyo Muhammad anaambiwa afuate ya Nuhu ilikuwa ni gani? Hajajibu. Kwa hivyo wewe unakuja hapa na konjera na ujanja ujanja mingi kuwapoteza watu, lakini tunajua sheria ya dini ile. Mwalimu, soma hiyo andiko lake 5:47 na unimalizie 3:19
5:47.
ama mbili mbili. Ngoja mwalimu, nisomee hiyo yake na usomee 2:213.
Mwalimu, hii yangu mahali nasisitiza ni hapa, na kila umma katika ninyi binadamu tumeujalia sheria yake na njia yake.
Sasa nakuuliza, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Kila umma iko na sheria yake, kila umma sheria yake na njia yake.
Sasa nakuuliza sasa kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja.
Sasa Muhammad ana njia yake, sheria yake, Noa ana njia yake na sheria yake. Sawa sawa.
Sawa sawa, haina shida, mrudishie maiki. Wewe uko katika umma gani?
Sasa umekuja mzuri, tulia
Wewe ni umma gani? Eh. Sasa hapo sitaki kubishana na wewe ni umma gani sasa?
tulia tulia tulia, tulia tulia.
Katika wale wewe unasema kila umma ilikuwa na sheria yake, wewe uko katika umma gani?
Sio mimi nasema, sio mimi nasema.
Sasa wewe ni umma gani?
Tulia kidogo.
Ngoja kidogo, tunapelekana vizuri. Wewe ni umma gani?
Wacha niweke hii kwanza.
Wewe ni katika umma gani katika hizo zilizo sheria?
Shida sio mimi ni umma gani.
Sio shida ni umma gani, ndio tupelekane vizuri, nataka tueleweshane.
Kulingana na Qur'ani, kulingana na Qur'ani. Tulia bwana. Kulingana na Qur'ani, Noa na Muhammad wana sheria moja. Kulingana na Qur'ani. Kulingana na Qur'ani, kulingana na Qur'ani, Noa na Muhammad ni umma mbili tofauti na wana sheria tofauti.
Abazi utawezana na hii kelele.
Kulingana na Qur'ani.
Kwa hivyo Qur'an atuambia Noa ana sheria yake, Muhammad ana sheria yake. Qur'an atuambia Noa na Muhammad wana sheria moja. Sasa ni ukweli ama ni uongo? Inatudanganya kwa sababu itakuwaje sheria ya Nuhu na sheria ya Muhammad iwe ni moja, iwe pia sheria ya Nuhu, sheria ya Muhammad ni tofauti? Si huyu amechanganyikiwa?
Wewe ndio umechanganikiwa, hujielewi.
Mwandishi huyu si amechanganyikiwa? Noa,
Qur'ani, sikiliza, Qur'ani huwezi kuielewa mpaka ukue na ile duara kidogo.
sikiza, Qur'ani inasema hivi,
Sasa wewe ngoja wewe Yusufu umeongea sana, mpe maiki ule.
inasema na kila umma katika ninyi binadamu tumeijalia sheria yake.
Abasi
Kila watu wako na sheria yao, yaani umma ya Musa sheria yake, Noa sheria yake na njia yake.
Yusufu,
Kwa hivyo na njia yake ni dini yake.
hebu je umueleweshe msomaji, chukua hiyo maiki.
Kwa hivyo dini ya Noa sio dini ya Muhammad, kulingana na hii aya.
Yusufu, wewe sio Yusufu, Yosefu, mpe huyo maiki. Huyu amekuja hapa na ujanja ujanja na gojera gojera. Huyu sasa anataka kutuchanganisha sisi, hawezi kuja kutuchanganisha. Kiswahili tunakielewa na haya ziko wazi. Kwa hivyo nataka mwalimu akueleweshe kidogo. Ishaanza kuumwa na kichwa, miaka mingi umeniumiza kichwa wewe, miaka 20. Kwa hivyo nakupa kijana mdogo hapa, mpelekane vizuri. Angalia mpaka ametoa umvi. Inna lillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu akuongoze.
Amin. Mwalimu yuko sawa. Kwanza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, mwalimu yuko sawa, lakini Yusufu kidogo kuna kitu ambayo haujaelewa, kuna kitu ambayo haujaelewa. 42:13 inasema amekupeni sheria ya dini ile ile. Kwa hiyo kuna sheria ya dini ambayo imepeanwa ambayo ni moja. Halafu ndani ya dini hiyo ambayo ni Uislamu kuna sheria ambayo Waislamu waliotangulia walikuwa nayo ambayo ni tofauti na yetu. Kwa hiyo ile ambayo kwamba kila umma ina kawaida ya sheria zake ni katika hukumu ndogo ndogo za ibada mbalimbali. Mfano sasa, Banu Israeli wakati wa Musa mpaka kufikia Isa alayhi salam, wao katika sheria yao ya swala wote, sheria ya dini inasemaje? Kwamba tusimamishe sala na tutoe zaka, sivyo Waislamu? Ndio sheria ya dini tangu kwa Musa mpaka wote walipofika mpaka kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote wasimamishe sala. Hiyo ni sheria ya dini ile ile kwamba wasimamishe sala. Sasa hiyo sala sasa unapoingia ndiyo ina taratibu zake, wakati wa Musa na wakati wa Muhammad ina taratibu zake. Ndio unasikia wana njia yao na sheria yao, sio wana dini yao na sheria yao. Hapana, wana sheria yao na njia yao, lakini dini ni ile ile. Sasa ndio nakuja hivi, kwa Musa wasimamishe sala, lakini japo wanasimamisha swala, wale walikuwa wanasali sala mbili peke yake, asubuhi na jioni. Hiyo ni sheria ya Banu Israeli, wanaambiwa wasimamishe sala, lakini katika kusimamisha sala yao hawaswali tano. Wao sheria yao waliowekewa na Mwenyezi Mungu ni sala mbili peke yake. Lakini umati Muhammad katika sheria yao wameambiwa sheria moja, simamisheni sala. Wale Banu Israeli katika Waislamu na Waislamu nayo katika umati Muhammad, simamisheni sala. Lakini katika umati Muhammad sheria yao tofauti ni hawa. Vipi? Wao wanasimamisha sala tano. Hapo ndio tofauti, ni katika tu zile hukumu za Mungu ndiyo kuna sheria tofauti, lakini sheria ya kusimamisha sala yote ni same. Sheria kwamba Mungu ni mmoja kwa Banu Israeli ndiyo hiyo hiyo, na sheria kwamba kwa Muhammad Mungu ni mmoja ndiyo hiyo hiyo, sio tofauti. Unaona, sheria ya zaka, Banu Israeli waliambiwa watoe fungu la 10 kwa kila kitu. Katika sheria ya zaka wote wameambiwa watoe zaka. Hebu nisomee, subiri kidogo nikueleweshe. Nimeongea muda mrefu, sitaki kubishana.
Nimekusikiza mwalimu, nimekusikiza.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri, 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 subiri kidogo, wacha watu wapate faida.
Wacha hata niweke swali kadogo tu hapo. Nimekusikiza, umeeleza mzuri, nimekusikiza.
98:5 Qur'ani.
98:5 Qur'ani.
8:5.
98:5 Qur'ani. Hebu mwalimu, ningeomba uende pale ndio tuende haraka haraka kwa sababu ya wakati. Ndugu yetu kijana mdogo bado hajazoea. Sasa tunataka speed. Ataenda akizoea, mashallah, na Mwenyezi Mungu amuongoze. Tusemeni amin.
Amin.
Ampe moyo wa kupenda dawa na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi katika shughuli hii za dawa.
Unajua, amin.
Semeni amin Waislamu. Haya.
Vijana wetu tuwakuze kwa dawa, ndio tuache kizazi.
Naam.
Hata tukiondoka utafanya dawa.
Haya.
Sina ngapi?
98:5.
Sina ngapi?
98:5.
5. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu nitasoma.
Suratul Bayyina.
Yes, wala hawakuamrishwa
Unaona sasa? Wache sasa ummati Muhammad. Hawa ni Banu Israeli, ile umma iliyotangulia. Allah anasema wala hawakuamrishwa nini ila ndio.
ila kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kumtakasia dini.
Unaona, kwanza wameamrishwa muabudu Mungu namna vile ummati Muhammad walivyoamrishwa. Twende mwalimu.
Inaendelea kusema wawache dini za upotovu.
Ndio ndio za nini? Twende
Hii ni mzuri sana. Na wasimamishe sala,
nini? Unaona, kwanza wamwabudu Mungu, pili wasimamishe sala. Kwa hiyo ya kwanza shahada wameambiwa, ya pili sala wameambiwa. Sasa sala yao mara mbili, umati Muhammad mara tano. Twende mwalimu.
wasimamishe sala na kutoa zaka.
Na nini? Subiri hapo hapo. Na pia umma iliyotanguliwa ya Nuhu, iliyotanguliwa ya Musa, ya kina Isa alayhi salam, pia waliamrishwa watoe zaka, lakini zaka yao sana waliamrishwa katika fungu ya 10 katika kila kitu. Kuja katika umati Muhammad, katika sheria waliowekewa, kuna sheria ambayo unatoa zaka, kuna zaka ya mifugo ambayo ni tofauti, kuna zaka ya nafaka ambayo ni tofauti, kuna zaka ambayo ya pesa, mtu anafanya kazi ama ana mali, ambayo pia ni vile vile ni tofauti. Kwa hiyo unapata kwamba katika sheria ya umati Muhammad, katika hukumu za Mungu ndiyo tofauti, lakini sheria ya mambo misingi ya dini, misingi ya dini, misingi ya dini ilikuwa ni moja. Waliamrishwa kufunga na sisi tuliamrishwa kufunga. Haya, mpe maiki.
Umeongea, nimekusikiza, lakini mimi sipendi kuongea pasina pia kutoa ushahidi, kwa sababu umesema kwamba sheria katika dini ilikuwa ni sheria moja na walikuwa wanaambiwa wasimamishe dini ya Mwenyezi Mungu, na umesema pia kwamba katika wale waliotangulia katika maongezi yako nikana kwamba walikuwa ni Waislamu ambao lakini sheria yao ilikuwa tofauti, si ni sawa?
Kwanza subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Nasubiri.
Kwanza ulinifahamu vizuri ama bado?
Nasema nimekusikia, nimekufuatilia na bado nakufuatilia,
Ulinifahamu ama hujanifahamu?
sijakufahamu
Kwa hiyo mpaka sasa mambo niliyozungumza
mpaka sasa hivi unazungumza, mpaka sasa hivi unazungumza.
hujanifahamu.
Ningependa kufahamu na nakufahamu na Qur'ani sura ya 6 156. Ndio ningependa kufahamu.
Asubiri sasa, subiri, subiri,
Sasa tena Qur'ani waiogopa.
wala siogopi Qur'ani.
Basi wacha isomwe. Ulipotoa aya sikusema isomwe, niliwacha ikasoma.
Hakuna, angalia, angalia Yusufu, hakuna faida ya kutoa aya nyingine wakati niliyotangulia zero.
Sasa tusome Qur'ani. Wakati ametangulia, umeongea muda mrefu mwalimu, muda mrefu.
Nimezungumza dakika ngapi? Muda mrefu, na muda yote niliyoongea wewe umesema haijaingia chochote.
Sasa haijaingia akilini kwa sababu ya hii aya.
Sasa subiri, subiri sasa, subiri kidogo, subiri kidogo,
Ukinifahamisha hii, pengine nitaelewa, kwa sababu umeniambia dini ilikuwa moja, Mungu alitoa sheria zake, lakini sheria zikafika mahali zikatofautiana.
wala sina
Ukapeana mfano wa zaka, ukasema wengine wakaambiwa watoe fungu la 10 katika umma wake Yesu, lakini mimi naposoma Qur'ani naipata tofauti, na tofauti yenyewe iko hapa Qur'ani 6:155.
subiri kidogo, asubiri, asubiri. Haya, utasomea, mpatie mwalimu, utamsomea. Subiri. Kwa hiyo Waislamu, muda yote inayozungumza Yusufu anasema hajafanyaje? Anasema hajafanyaje? Wangapi walinielewa? Hao wote wameelewa. Wewe peke yako hujaelewa, halafu unasema kwamba mimi sijaelewa, unatoa aya nyingine. Sasa hii aya unatoa kwamba tuijadili ile tuache ama tufanye vipi? Kwa sababu mimi nataka mambo yanaeleweka, sitaki tunaruka katika aya nyingine wakati maneno niliyozungumza clear.
Haukuelewa. Sasa hii aya unayotoa ni kwamba hii aya tuijadili upya ama tuache ile ama kwamba turudie ile hii aya tuizungumzie baadaye. Unataka vipi?
Nataka hivi, wakati unapozungumzia aya moja ya Qur'ani, sidhani kama kuna aya ambayo haishikamani na aya zingine. Kwa hivyo unapoifasiri Qur'ani lazima ifasiriwe kwa muktadha wa aya zingine. Kwa hivyo kama mambo unazungumzia yanatofautiana na mambo mengine ya Qur'ani, basi mimi kama Mkristo nitakwambia lazima uangalie Qur'ani kwa muktadha wa Qur'ani, aya moja na ingine.
Aya, angalie.
Na ukisoma 6:155 na mambo umesema ni vitu tofauti.
Wala sina tatizo, soma mwalimu.
Suratul An'am 6:166.
Maanake tusiwe sijafahamu napoteza wakati, wakati nishaelewa.
Haya, sawa.
Haya, 655, twende tusikilize. Haya.
655 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, na hii Qur'ani ni kitabu tulichokiteremsha kwenu kilicho na baraka nyingi, basi kifuateni na muwe wacha Mungu ili murehemewe.
Naam.
Ndio hiyo. Haya, nasema tuendelee. 156 inasema msije siku ya Kiyama mkasema hakika vitabu vilivyoteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
Qur'ani inasema Qur'ani hii imeteremshwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio msome mfahamu, na katika kufahamu mpate baraka nyingi. Siku ya Kiyama usije ukasema vitabu vilipeanwa kwa makundi ya kabla yetu. Makundi gani? Ya kabla yenyu, Wakristo na Wayahudi. Yaani Wayahudi walikuwa kabla ya Waislamu, Wakristo walikuwa kabla ya Waislamu, na Waislamu wamepewa Qur'ani ndio wafahamu. Na siku ya mwisho Waislamu wasije wakasema sisi hatukujua Wakristo walikuwa wanasoma nini, Wayahudi walikuwa wanasoma nini. Kwa mujibu wa aya hii, Qur'ani inatufundisha kwamba watu wa mwanzo walikuwa ni Wakristo na Wayahudi, wala sio Waislamu. Kulingana na Qur'ani.
Waislamu, inna lillahi, inna lillahi. Hebu mpatie hiyo mic. Mshaona eh? Ndio maana nimeongea dakika 10, anasema sijafahamu. Sasa nafikiri kwamba atatoa aya ambayo pengine itatupelekeza mahali, na mimi nilijua kwamba haishikani, lakini nilipokataa ameng'ang'ana kwamba soma soma soma. Sasa mambo anayozungumzia tofauti na tulikuwa tofauti. Nilikuwa nafafanua sheria ile ambazo walipewa wengine ni sheria tofauti ya ile sheria ile iliyozungumzwa, na hii ni nini, nimeweka wazi na nafikiri imeeleweka. Sasa huyu akituletea kwamba kulikuwa na makundi mawili kabla ya Waislamu, waliotangulia walikuwa Wakristo ama walikuwa Mayahudi, ni mada nyingine.
Mwalimu, mada nyingine huyu, hebu tu atueleweshe kidogo, huyu aelewe.
Peule mic. Hiyo mada nyingine. Wao ulishaelewa kitambo, unataka tu kuendaenda hivi. Hii kama walikuwa wametangulia.